Hii ni taarifa rasmi kuhusiana na tukio la mauaji ambalo limedaiwa kufanywa na askari wanne wa jeshi la uhifadhi, yani jeshi USU huko mkoani Geita. Ni taarifa ambayo imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita. Taarifa hii tumeisogeza hapa kupitia Habari Digital, ambapo askari wanne wa jeshi la uhifadhi yani jeshi USU wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji. Ni tukio ambalo limetokea huko mkoani Geita katika wilaya ya Bukombe. Hii imekaaje? Karibu sana. Hii ni Habari Digital. Subscribe lakini pia like na hakikisha unatuandikia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni yako. Twende ndani ya taarifa ambapo kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita, taarifa hii inasema ya kwamba jeshi la polisi mkoa wa Geita linawashikilia askari wanne wa jeshi la uhifadhi yani jeshi USU kwa tuhuma za mauaji ya Esbon Fikiri mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mkulima mkazi wa kijiji cha Msonga wilaya ya Bukombe huko mkoani Geita. Tukio hili la mauaji limetokea Agasti 13 mwaka 2025 majira ya saa 12 asubuhi katika eneo la pori la hifadhi ya Kigosi wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita, wakati askari hao wakitekeleza jukumu la ukamataji wa waliokuwa wameingia hifadhini na kukata miti kinyume cha sheria. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Bukombe. Hii ni kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu. Watuhumiwa wanahojiwa na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linawaomba wananchi kuwa watulivu wakati uchunguzi wa tukio hili unaoendelea kufanyika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Taarifa hii imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita. Kubwa ni kuhusiana na hawa askari wanne wa jeshi la uhifadhi yani jeshi USU ambao wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji. Taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi mkoa wa Geita imesema inawashikilia askari hao wanne wa jeshi la uhifadhi yani jeshi USU kwa tuhuma za mauaji ya Esbon Fikiri ambaye ana umri wa miaka 20, mkulima na mkazi wa kijiji cha Msonga wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Hii ni Habari Digital. Una maoni gani kuhusiana na taarifa zetu? Lakini pia hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe kwa wewe mwanafamilia mpya na kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo tunatumia Habari Digital. Hadi wasaa mwingine, na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kutuandikia maoni yako hapo chini. Shirikisha pia taarifa zetu kwa watu wengine. Bye bye.